Kama kuna kuaga na county inakuaga na the most useless leadership from the top to the bottom, call it Nakuru County. From the governor, senator, women rep, MPs, MCA, very useless people. Hawa watu wote wanafuata Ruto ati ndio waweze kutetea watu wao, waweze kuwaletea maendeleo. My friend, ukiangalia vizuri huyu jamaa mwenye anapanguza hii dust, unaweza fikiria huku ni Iran kwenye bomb zinapigwa. Hii ni dust ya hiyo bomb. My friend, this is Njoro, Njoro constituency, my friend. Na kunanyesha, ujue hii dust, na kunanyesha, watu wanapanguza dust kwa magari hivi asubuhi wakiamuka, hawawezi hata anika nguo kwa mabati, wanapanguza hiyo dust hivi ati ndio at least waweze kutap or kuharvest rainwater ikinyesha, but they can't, my friend. Na hii dust yote inaletwa na mtu mmoja mwenye ameamua the people of that area, those villages, Kayafa, Brookside, kwa jirani, Muhoro, huko kwote, my friend, and those people will never have peace in their home. Number one, they will never correct rainwater or harvest it. My friend, hata macho yao hao watu wanashindaga hospitali kwa sababu huu jamaa usiku waliweka kampuni hapo na some foreigners. Kazi ni ku make sure the entire night they are polluting the whole area. The entire night wana pollute the whole because of profit, kwa sababu ya pesa. And hawa watu wa Njoro wamelilia their MP, wamelilia governor, wamepeleka makaratasi kwa governor all the time, wamelilia watu wa NEMA, kazi ni kuchukua hongo kwa hawa watu, my friend, hakuna kitu inafanyikaga. Sasa hii nikiongea hivi itaenda tu kidogo, ati waache one week then warudishe entire night, my friend. Hawa watu wanaenda wanapanguza hii dust venye unaona wanapanguza kwa magari na kwa mabati usiku, my friend. I'm telling you, this guy is a notorious investor. Na nasikia ati ukisema mambo yake, anasema he will not sijui fund you in campaigns, sijui hata kusaidia anywhere. Who cares? Who want to be helped by such a person, a bad person like that one? Mtu mwenye haezi ishi na watu. Hawa ni majirani, my friend. Unaweka profit mbele ya maisha ya watu. And I'm asking the NEMA director. NEMA director, unajiita daktari. Wewe unalipwa na pesa, taxpayers money, uangalie mambo kama haya. Niliona juzi ukisema ati sijui ulipewa tuzo ya sijui the best climate. Climate what? If you cannot look such people. Eh? Ati usiku huu jamaa ana pollute the entire area. Hii ni dust inaangukia magari za watu na manyumba za watu. And you are calling yourself NEMA director. What are you controlling? Yeah? Kama taxpayers money hazikutoshi, lazima sijui muonane na watu huko kando ndio wafanye mambo zao. Get out of the office, my friend. There are so many Kenyans hawana kazi na wangetaka kufanyia Wakenya kazi. Nimepigiwa sana na watu wa Njoro wakiniambia, "Majuice, our grandmothers cannot see. Hii dust inaingia mpaka kwa macho. During the day we only, but then at night ikiaccumulate inaanguka kama snow kwa magari." Yeah? Macho inalia, macho ndani inalia. Nasikia most of them wanaenda Nakuru PGH kwa sababu ya hii dust. Na the governor cannot talk. The MP of the area kazi ni kuimba two term. Ati sijui anaenda. The senator hata ujuagi ni nani. The women rep hata siwezi kuambia jina. Yani, I don't know. But let me tell you, if they don't do something this month, tumeanza March, we are going to the offices of NEMA head office and we are going to demand, hawa watu wa Njoro, we are going to demand that the director general wa NEMA, he should resign. Kama hawezi weza fanya kazi, kama hawezi uliza what is happening in Nakuru, in that county, hawa watu kazi wanapigia watu kama mimi mwenye hata sina ofisi, my friend, that guy should resign. We give another person that job. 53 million Kenyans, hakuwezi kosa mmoja mwenye ako na integrity mwenye atafanya hiyo kazi.